Nikisema take me back, nafikiri watu wengi watakuwa wanafahamu namaanisha nini na ni nani ambaye anapenda kutumia hilo neno. Niambie kwenye sehemu ya comment, take me back ni nani? Mr. Take Me Back ambaye ameendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya HARMONIZE kumtafuta yule kijana ambaye ametengeneza picha ya KAJALA na kumpata, nafikiri interview ambayo tumefanya naye, kama hujaitizama unaweza kaitizama hapo. Kijana amefunguka mengi sana ambayo ameweza kuambiwa na HARMONIZE, lakini pia amepewa dili jingine nono. So unaweza kaitizama video hiyo ambayo tumekuwekea hapo muda sio mrefu. Sasa HARMONIZE amezidi kuonyesha kupagawa na penzi la KAJALA, na hili ni swala ambalo kiukweli kuna baadhi ya watu wanatoa comment na kuona kama HARMONIZE anachanganyikiwa, lakini yeye wala hata hajari. Sasa HARMONIZE kaichukua hiyo picha bwana, kaamua kuipeleka kabisa chumbani kwake, alafu akaitundika. Na hajaishia kuitundika, baada ya kuitundika ametoa maneno mazito ambayo kiukweli nafikiri kwa mwanamke ambaye anakuhitaji lazima tu atakurudia. Yani lazima iwe isiwe, lazima atakuja nyumbani kukwambia baba, naomba turudiane. Kwanza wakati anaiweka hiyo picha ya KAJALA, ameplay nyimbo ya Daz Baba. Kuna maneno yanasemwa hivi kwenye nyimbo hiyo ya Daz Baba. Daz Baba anasema, Daz Baba nishakuwa mtu mzima mimi, sasa ninahitaji wife wa kuishi naye, kuzaa na kulea watoto nami, kwenye shida na raha vumilia nami, si ndio? Nafikiri watu wengi wanaifahamu hiyo ngoma ambao alifanya Daz Baba kipindi hicho, walikuwa wanafanya vizuri sana. So wakati anaisikiliza hiyo nyimbo, HARMONIZE anaangalia pia picha ya KAJALA ambayo ameweza kuipata, alafu then anamwambia KAJALA take me back, si ndio? Sasa baada ya kumwambia hivyo, akaandika pia maneno ambayo yamesindikizwa na video hiyo ambayo imekuwa ni video imepata comments nyingi na watu wamekuwa wakiuliza kwa nini HARMONIZE haachi kumlilia KAJALA. Akasema kwamba you are the only one I'm going to see when I open my eyes every day. Please just come back. Akaweka kopa za mapenzi nyingi sana za malove, alafu akasema smile for me popote ulipo, akaweka emoji za kumshukuru. Hii anamaanisha kwamba asubuhi akiamka atakuwa anamuona KAJALA pale tu anapofumbua macho yake. Mimi najiuliza, kwani KAJALA hayaoni haya yote ambayo HARMONIZE anayafanya? Na kwa nini KAJALA asiamue kufanya maamuzi labda ya kutangaza na yeye na kusema kwamba jamani HARMONIZE, mimi sikutaki na sitaki kurudiana na wewe? Haya ni maswali ambayo wamekuwa wakijiuliza watu wengi sana. Kwa nini hatoi tamko maalum ili tusiendelee kuona hiki ambacho kinaendelea kufanywa na HARMONIZE? HARMONIZE kafikia hatua ya kumweka KAJALA kupitia picha hiyo, kamweka chumbani. Lakini pia tumeambiwa na huyu kijana ambaye ametengeneza hizi picha, hii picha amepewa oda nyingine na HARMONIZE, so atatengeneza picha zingine kubwa za gharama zaidi. Hii inaonyesha wazi kabisa HARMONIZE anaendelea kulililia penzi la KAJALA na katu hawezi kuacha. Na ni moja kati ya jambo ambalo huenda mashabiki wengi wanatamani kuona HARMONIZE na KAJALA wakirudiana. Imekuwa ni kama wimbo wa taifa, kila siku anazungumza HARMONIZE na KAJALA, HARMONIZE na KAJALA, HARMONIZE na KAJALA. Lakini kwa sasa tuna story nyingine ya Diamond Platnumz kufunga ndoa na bibi ambaye hatumfahamu, si ndio? Tumekuwa tukiona hivyo watu wanaposti, wakina Juma Lokole wanazungumza, wakina Baba Levo wanazungumza, mamake na Diamond Platnumz anazungumza, Uncle Shamte anazungumza, Mose Iyobo. Yaani tuseme timu nzima ya WCB inazungumza na kuongelea kwamba Diamond Platnumz ataoa. So maswali yamekuwa ni mengi kwamba huyu Diamond Platnumz anataka kumuoa nani na vitu kama hivyo. Mimi najiuliza kwa nini HARMONIZE anaendelea kumlilia KAJALA na aachi kabisa hii story ya KAJALA na HARMONIZE, hajataka kuikatisha. Lakini baada ya HARMONIZE kumlilia sana KAJALA, tumeona Diamond Platnumz naye amekuja na kitu kipya. Kuna nini hapa katikati? Ni kwamba HARMONIZE ameushikilia upepo mkubwa sana hivi kwamba imeweza kuwafanya wengine pia wakaona hapana bana, hem tuachane na hii tufanye hii. Nafikiri ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa sana ambalo kwa sasa lina trend kwenye mitandao ya kijamii na limekuwa likizungumziwa sana na watu wengi pia wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho HARMONIZE anakifanya kwake na KAJALA. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa update zaidi ambazo tunakuletea hapa, ni kusubscribe tu, lakini pia ukitufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram ambao unafahamika kama Bongo Touch, utakuwa wa kwanza zaidi kupata update ambazo sisi tunakuletea kila mara, tunakuletea kile ambacho unastahili. Na ndio maana tuliposikia tu na tulipompata kijana huyu ambaye ametengeneza picha hii ya KAJALA, tukafanya naye interview na interview.
Ipo sehemu yetu sahihi ya Bongo Touch. My name is JS. JS ndio hivyo ambavyo.